Oh, Susan unapenda kuingililia Kemboi, Susan unapenda kujudge Kemboi, sijui Susan unapenda nini, sijui kuharibia Kemboi. As for me, nitawajudge. Hiyo kitu sikudanganya ati nitaacha kuwajudge. Nitawajudge, nitawajudge hadi mpate akili. Kama we mwenyewe huwezi jiwekea siri, kama huwezi acha ujinga, unajiexpose na ujinga wako, what do you expect? Nitakujudge. Pia we ukipata chance ya kunijudge, pia mimi ni judge. Ukipata chance ni judge, sina shida. Juu mimi kazi yangu ni kukujudge wewe na ujinga wako. Ujinga wako ndo nitajudge. So tuko na huyu msichana anaitwa Vivian Atieno. Sijui ni Otieno ama ni Atieno, any can do, bora ni Vivian eh. Vivian amekuwa Kemboi hapa juzi. Siku chache tu amekuwa Kemboi kengine hapa kakemboi kamgeni kajinga. Juzi umekuja kwa mitandao ukisema eti oh, nataka kusaidiwa, nimengojeka, nichangieni. Hadi muli create group, mumusaidie. Mumusaidie, amengojeka. Only to find out that msichana ni mimba ametoa. Okay, mimi sina shida if you do those nonsense things, but ikue Kenya. But hizi nchi za Waarabu guys, mtu unapata wapi nguvu ya kufanya abortion? Mtu unafanya abortion, unatoa twins. Twins guys, watoto wawili mtu anatoa kwa tumbo anaua. Na bado akienda hospitali ako na audacity ya kudanganya hospitali. Akiingia kwa media kuomba usaidizi ako na audacity ya kudanganya kwa media. Nani aliwaambia watu ni wajinga? Tuko huku tunapiga makelele daily tuone kama serikali inaweza saidia wale watu wanateswa na Waarabu. Kuna wale watu wanateswa cha ukweli na Waarabu. Kuna wale watu wako kwa mikono ya Waarabu wanateseka cha ukweli. Alafu kuna wewe uko hapo mjinga una create drama zako zenye hazieleweki ujiingize kwa shida. Umetoka kwa contract, tamaa ya wanaume, ukaenda huko nje, huwezi funga miguu. Miguu zako ni ngumu, haziwezi kaa pamoja. Uko na miguu ngumu zenye haziwezi kaa pamoja eh? Miguu zako ziko apart kila wakati, miguu ziko apart. Utulii kwa kazi, miguu ziko apart. Mguu mmoja inatembea ikienda hivi, ingine ikienda hivi. Ukaenda ukabeba mimba ya jamaa mu Uganda, hadi sahii mjamaa analia ulitoa mimba yake. Ukatoa mimba. Ndio hiyo mimba ilikuwa karibu ikuue. Mnakuja huku Saudi mnajua ovyo ovyo kujua kila wakati mtu unajua juu ya kukosa akili. And at the end of it mnaanza kusema Waarabu waliwaua. Mnafanya vitu mingi mtu unatoa alafu hamuna haya eti unatoa alafu unavuruta hivi ukisema eti kai mimi ndio nimemvuruta kai na naogopa kushika. Hii ni ndume. Sasa niwake siwezi weka video yenyewe, siwezi.
Haya, kikitu ni hiki. Hai, mimi mpaka naogopa kushika jamani, na mimi nimekifuruta. Ah, ni hiki. Nataka uniambie hapa placenta iko wapi juu mimi najuanga placenta. Haki Mungu nisamee, nasumbua kiumbe chako. Ni hiki. Kikitu ni hiki. Unakiona? Huu ni mwanaume. Hii ni ndume, si unaona? Hii ni ndume.
Yes, for mimi Susan, kama mtu huwezi jiwekea siri zako. Uki expose your nonsense, allow me to talk about it. Mtu ulikuja Saudi kazi. Tamaa ya hao wanaume, tamaa ya kuenda kubeba mamimba huko nje ndio ilifanya usitulie kwa Mwarabu. Haungetulia. Wengi wenu hamjatoroka juu mnateswa, mlitoroka juu ya tamaa. And you are very stupid, unaenda huko nje kujiekelea mwanaume ubebange mimba. Mungu na yeye anakubariki na mapacha. Na unatoa kabisa kabisa. Unaweka kwa karatasi unatupa. Kabisa. And the same time unapanua miguu bebe mimba, hauna savings, hauna hata pesa inaweza kubaia paracetamol, hauna anything. Kitu uko nao ni miguu tu pekee, hauna anything. Tafadhali you guys, kama unajua una akili, tulia kwa nyumba ya Mwarabu. Tulia, tulia utesewe kwa Mwarabu, wacha Mwarabu akutese. But usikubali kutoka nje uendelee kutafutia watu wako watu laana. Hizi ni laana mnatafutiana huko nje. Every time tutakuwa like, oh, Mungu ulituachilia watu tuko Saudi, Mungu ulitu, but ni nyinyi mnaongezea laana. Unaua two in one kila, unaua watoto wawili. Hizo abortion ungefanya Kenya, hakuna mtu angekujaji. Sidhani kama kuna mtu angeshughulika na wewe. Lakini uko Saudi, already makosa ya kwanza ushatoroka kwa boss. You should be able. Unafaa kuwa umefocus na kazi cause wewe hata ni mtu wanted anytime unaweza shikwa upelekwe deportation, ufungwe, maybe boss wako alikuwekelea wizi sijui nini, unaweza shikwa anytime.
But uko na akili ya kwenda kubeba mimba. To add on that, unatoa hiyo mimba. To add on that, una record. Hey. Watu hamuna akili. Hakuna, hamuna akili. Una record. Mimi hata hii video nimewatch nimeshindwa tangu jana, nashindwa nikikaa hivi nakumbuka vile nimeona hawa watoto. Mnavuruta hivi kwa karatasi. Eh? Na mwingine ako hapo mjinga anasema eti naogopa kushika na ni mimi nimevuruta. Mtalaaniwa. Na wewe Vivian sijui ni Otieno ama ni Atieno, ulisema eti uliambiwa urudi Kenya ukasema hauko ready kurudi Kenya juu hujatimiza chenye kilikuwa kimekuleta huku. Already umeshakuwa kila. Sasa hii kazi ya kutoa mimba ndo ilikuleta Saudi. When will Kenyans ever learn? Huku Saudi tunateseka sana you guys. But hamwezi acha ulevi. Kuuana ni sisi wa Kenya tunauana. Kutoa mimba. Hii wiki tu mumeua Ruth. Ruth mumeua, mumerusha kwa stairs juu ya mwanaume mumeua Ruth. At the end of the day mnapigania mwanaume na bado mnatoa mimba za hao wanaume. Kwani hamuna akili? Hii wiki Saudi kumekufa kemboi wawili na hii mimba hii. Ah, ni watu wanne, watoto wawili na kemboi wawili. Olo kupigania wanaume. You are fighting for a man. Mkishapigania wanaume, mmalize kupigania wanaume, hawa wanaume wakiwapea mimba mnatoa. Kwa nini uende kutafuta mwanaume upiganie mwanamume kama hauna time ya kubeba hiyo mimba yake? Okay, why can't you protect yourself? Kwa nini usijue uko na mimba na urudi kwenu ukazalie huko? Sasa mkiongezea makosa hii njia wenyewe, si mtafanya tuuliwe kabisa. Nyinyi hata ndio watu, nyinyi Kemboi ndio mnafanya. Na mimi mtu asirudi kuniambia eti Kemboi sijui nyinyi. Kemboi wengi ni wajinga. Hiyo ndio fact. Mko na ujinga. Mko na ujinga. Alafu mnaanza kusema eti oh, nilingojeka, nilishikwa na shida, Ndalala akanitupa nje, Ndalala alifanya. Wewe hata kama ni wewe Ndalala, utahosti muuaji, si leo ataua watoto wake, kesho akuue wewe. Hata kama ni wewe, unaweza host mtu anatoa mimba ya mapacha. Anajua vizuri niko na mapacha na anaenda anatoa. Mtu ameshindwa kutulia kwa kazi ya Mwarabu, ametoroka. Akifika huko nje ameshindwa kutulia bado kwa kazi. Kazi yake imekuwa ulevi wanaume. Ulevi, kujiuza. We kama ni dalala, wewe kama ni mtu na host wasichana, unaweza host mtu kama huyo? Me as for me siwezi host. Hata naweza kutime kama umelala nikubebe nikuingize kwa dustbin. Hao madalala wenu ni wazuri, wanawarusha kwa barabara usiku. Mimi nitakutumbukiza kwa dustbin. Juu siwezi host. Siwezi. Before ukemboi, make sure uko na akili. Before ukemboi, make sure akili yako imekuonyesha kabisa unaenda wapi na unaenda kufanya nini. Make sure umeset goals. Naenda huko nje nifanye hii na hii. Lakini hizi vitu zingine zinawatoa you guys. Hey. Nashindanga kuambia that Saudi hakuna raha, and every time you focus na raha zako ukiwa Saudi huwa ina end up vibaya. Umeua watoto wawili juzi. Eh? Unatoa mimba ya mapacha. Kitu isikakudanganye that the next time utajaribu abortion ya watoto watakufa. Inaweza end up ni wewe utakufa. Eh? Mwanze kutuambia eti oh alibleed. Mnasemanga alibleed, alibleed akakufa. As if ni nyinyi mna bleedingi peke yao, peke yenu. Sisi wanawake wengine hatu bleedingi. Huwa alifura miguu akakufa, alifura miguu, alipotea macho juu ya kuosha choo na Clorox. Sisi wengine wenye tuko kwa Waarabu hatutumii Clorox. Hatutumii Clorox. Hati huu kifua yake imefungana juu ya Clorox. Wenye tuko kwa nyumba ya Mwarabu hatutumii Clorox. Ama ni nyinyi mnaitumia huko nje peke yenu? Kemboi muko Saudi, wacheni ujinga. And if you know umetoka huko nje kufanya mauaji, rudi Kenya. Already wana wa Kenya tuko Saudi tumeteseka ya kutosha na tunaendelea kuteseka. Kuna watu wako kwa mikono ya Waarabu. Tunazidi kuteta kwa mitandao kila siku watu wateseke. But nyinyi wajinga mnaongezea tu makosa juu ya zingine. Drama juu ya drama. Every time we are trying to focus eti mtu fulani asaidike. Hii serikali ya Saudi tunashinda tukipiga 911. Akisikia ni Mkenya ameshia, akisikia hello where are you from, I'm a Kenyan, anakata hiyo simu manake ashajua tabia za Wakenya. Siku hizi ni Wakenya wengi sana wanakatiwa simu nao watu wa emergency call, hawa ni watu wana rescue. But Pilipina akichukua simu yake apige 911 within 5 minutes serikali wanakuwa wamefika kwa ile place ako. Juu huyo ni mtu Ni watu waonanga drama. You Kenyans mna behaving as if nyinyi ndo the only watu mulikemboi hii nchi ya Uarabuni, hii Saudi. Tuko na Bangladesh. For me hii nyumba niko next, nyumba niko kwa tuseme tu nyumba niko iko na Sri Lanka. Juzi alikuwa hapa ako mgonjwa, boss wake hataki kumpeleka hosi juu boss alijifungua juzi. Alipiga hiyo 911 within 20 minutes alikuwa amekujua na ambulance. But unasikia Mkenya anakukujia DM anakuambia nimejaribu kupiga 41 ndio 911, nikiwaambia mimi ni Mkenya wananikatia simu because washajua tabia za Wakenya. Mko tu huko nje kufanyanga vitu hazieleweki. Tafadhali Wakenya mko nje, Kembois. We understand that hizi tabia mnafanya huku ndizo ziliwatoa Kenya. Eh? Na sasa mahali imefika itabidi bado muzirudishe Kenya. Hizo kujiuza, maabortion, kupigania wanaume, kuuana kila siku, rudisheni Kenya. Rudisheni. In fact mnapea familia zenu kazi mingi sana. Imagine kusafirisha maiti kutoka Saudi ni 600K. Na wewe mwenyewe hata savings yako haijafika 50K. Savings zako hazijafika 50K, but uko hapo unang'ang'ana kujiingiza kwa mambo yenye itaend up itaweza kuletea kifo baadaye. Pati kila wakati kupigana, kukunywa chang'aa, hamujali. Mwishowe tusikie mumeuana, uachie familia yako mzigo wa kusafirisha maiti. Maiti yenye hata akiwa hai hakukumbuka hata kujisevia pesa ya kujipeleka hata hosi, pesa hata ya kujinunulia lunch ama supper hajajisevia. Uko hapo before uingie kwa ujinga zingine kama Kemboi, make sure bank account yako ni mzito. Balance yako ya bank account ni mzito. Yenye hata ukienda huko upigania wanaume wakufanyia vile mumefanyia Ruth juzi, kumrusha kwa stairs akakufa, aka nosebleed akakufa. Ujue in a way that ukienda huko nje uanze kupigania mwanaume wakuue, bank account yako balance iko hapo ndani imetosha wazazi wako kurudisha mwili wako Kenya. Si kukuja Saudi umeshindwa kutulia kwa kazi, umetafuta raha huko nje. Ukifika huko nje na raha zako unauliwa. Ukishauliwa hata credit, hata account yako ina pesa inaweza nunua credit ya 50. You have nothing. Unaenda huko nje unatoa mimba. Unatoa mimba hata pesa ya Uber hauna. Hauna anything. Mnaanza kuja social media na manywele zenu zimechakaa. Eh, mtu ni Kemboi lakini nywele inafanana msitu. Ati oh, mnichangieni hata 50-50 niende nitibiwe, sijui niligojeka bure, sijui nini. Surely. Mwingine hapa juzi amekuja na kesi ya alifaint akiwa kwa Mwarabu akiosha vyombo Kemboi. Utakosa aje kufaint kama mnatoa mimba na mnaenda kazi? Utakosa aje kufaint? Utafaint. Utakufa. Juu hiyo ndo kitu inawaweza siku hizi. Since mumeshindwa kabisa, tabia zenu zimekuwa too much. Utafaint na utakufa. So before ujiingize kwa ujinga zingine kama Kemboi, make sure uko na pesa ya kukutoa kwa hiyo shida. Si kujiingiza kwa shida na unaanza kusumbua watu kwa mitandao. Ati oh, nisaidieni, nisaidieni. Wakati ulikuwa unaenda kutafuta mwanaume akupee mimba, ulikuja kutuambia? Wakati umeinua miguu yako mbili ukaenda kununua dawa za kutoa mimba, umekuja ukatuambia? Nyinyi Kemboi mnachosha. Mnachosha. Mnafaa kuambiwa kweli that mnachosha na tabia zenu ndizo zinafanya Waarabu watutese. Tabia zenu Kemboi zinafanya Wakenya wako Saudi wateseke juu ya tabia zenye mnafanya huku na kufichana maovu. Tabia zenu Kemboi, rekebisheni. Tafadhali rekebisheni. Tabia zenu zinafanya watu innocent, innocent kabisa wateseke. Wacheni kubehave as if Saudi ni yenu. Hii si yenu. Hii ni country ya wenyewe, iko na rules zake na tunafaa tuiheshimu. Mnafaa mjue hivyo.